Tanganyika kuna silaha zitakazoingizwa kutoka Russia, na ndiyo maana Samia akajifanya anaenda Russia. Ameenda kwa ajili ya kuongea na Putin, pia kwa ajili ya kuingiza silaha Tanganyika, na silaha zinazoingizwa zinataka kufanana na zile silaha ambazo yule shetani yale maboksi alikuwa nayo pale akayaonyesha onyesha, eti Sweden ile ni tisha tisha. Ndugu zanguni, hakuna Mtanganyika hata mmoja atakayepigwa hata kofi. Wamekuja na ile hofu eti kwa hapa Tanzania hofu. Nini mkape hofu? Jamani hofu hofu. Mnasemaje? Mwanyali jamani. Wanaitana wapeni hofu tu, wapeni hofu Tanganyika tu, wape hofu jamani. Mjue mwandamo yule shetani. Kama nilivyowaambia. Niliwaambia toka day one. Mnaona mambo yanayoendelea. Ndio hivyo tena Abdul aliyemtuma na Sumai alete majanga yale. Niliwaambia tena siku ile wakina Chalamila kwamba peleka nini? Uoga kwa Tanganyika. Peleka uoga kwa Watanganyika. Lakini hakuna atakayepigwa bunduki hata huyu, wala risasi wala kichwa chochote. Na kitu kingine, katika hizo bunduki zitakazoingizwa kutoka Russia watazivujisha makusudi ili ziongelewe zitrendi. Unaona ambavyo hawana akili kichwani. Na zile bunduki zinafanana kabisa na hiyo iliyokuwa ina yule mshenzi pale. Yaani mafeki shiti pale yanafanana. Niliwaambia mwandamo yuko kwenye mfumo. Mnakumbuka kipindi kile alikuwa kakamatwa akasemaje? Kama inawezekana na wewe jaribu kuingia barabarani uone itakuwaje. Alikuwa amesha anapewa kila napo nini. Sasa akawa anafanya ile kamatwa aende kule ampe maneno tena kwa ajili kwa nani wa Tanganyika, wasiojua Tanganyika kwa muda huu mnaenda mnajaza na unfollow Mwandamo Mtanganyika, unfollow, unfollow, unfollow. Haina haja kufollow hiyo takataka ambayo imejiunga na wauaji ambao wameua Watanganyika. Tafadhalini sana ndugu wa Tanganyika, ila bila kusahau 777 77 tarehe 7 mwezi wa 7, mikoa yote ya Tanganyika, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Iringa, Msumbiji, Tanga, Kigoma nyumbani kabisa huko kwenye mawese na vijiji vyake vyote, Makasuru huko, mawapi, Makibono, Makakongo, mawapi, mawapi, sehemu zote huko kote na wengine wote jamani, tafadhalini mikoa yote, maandamano yako mkononi mwako, hakuna atakayeguswa. Hizo heka heka za mtandaoni za shela, ndugu zangu, ni tukuaja kuuzia Watanganyika uoga. Uoga mnashindwa kumuuzia Samia memu wa Tanganyika. Na kawazika mwenyewe najua kina Sumai, kina Abdul, wakina Mzenji. Mje tuuzie sisi ambao tumeulia watoto wetu wameuawa wakazikwa. Halafu mje kwamba tuuzie uoga ni zaidi gani? Wameza watu wameuawa, wake za watu, mabibi, mababu, mashangazi, mamjomba, na bado watu wanaangalia, watoto wanaangalia mpira. Mkaenda mkawapiga bunduki wote. Nagamazi sijui naganazi sijui naganazi sijui nini hapo. Ukija mikoani mmeenda watu wako magetini. Alikuwepo na yule shehe sura shehe moja alikuja akawa anatukana tukana andamaji. Akawa getini kwa anajifanya kwamba dada akapiga ya kichwa kuda deki. Tunawasubiri nyie mazumbukuku. Mnaona sasa hivi anakuja na nani zao za kipumbavu kipumbavu, si mpaka mbwa kadhaa, si mbwa ni mjusi kadhaa, si nani gani kadhaa. Ngojeni niwaambie, huyo mtoto tu aitwe jina la maiti. Huyo mtoto huyo maraya mgumba wa taifa ni mgumba kuko pale pale. Huyo mtoto anapewa jina linaitwa maiti. Ameanza toka kwa kampeni ananyamba nyamba wa Tanganyika mpaka Samia kaua watu na huyo nani? Huyo mgumba taifa. Sio wa kuchekea na sio wa kusupport. Unfollow, unfollow, unfollow mgumba. Haina haja kumfollow. Haina haja.
Mnajua kabisa kwenye uchaguzi Lissu amechukuliwa, ametiwa ndani kule na bado ameua Tanganyika. Huyo Mgumba mko mnaona anafanyaje mpaka kesho? Halafu mlivyokuwa wajinga eti si Mgumba ni Mgumba, hata aende wapi kazaa mjusi. Mtoto tu aitwe jina la maiti zilizo maiti waliouawa Tanganyika, jina lake aliitwe maiti, tena maiti mbovu. Tanganyika, akaunti zangu tatu zimepitiwa kama hazina akili nzuri. Sasa hivi Instagram nimetoa public, ilikuwa private, nikaika public account ya kwanza, sababu nilikuwa nimeona followers wamekuwa wengi, ili nipokee wale followers. Nikaenda account nani, simu ya pili nikatoa private nikaeka public, ili pia na wale followers pia waingie niwapokee, yani nipokee followers au nimeona wame follow pia. Akaunti ya tatu tena nikaenda tena nikatoa private, nikataka nipokee followers. Sasa basi ile nimemaliza akaunti ya tatu, nikasema ngoja nirudie ile ya kwanza nikaeke private, ban ban, nimeona nikarudi tena nyingine tena kuangalia ya pili ban, ya tatu ban. Ina maana nimefikisha akaunti 130, kwa 127, 128, 129, 130 akaunti zangu zimeblokiwa, ndugu wa Tanganyika. Kwa hiyo hii akaunti ambayo nafungua Instagram ni nyingine mpya. Kwa hiyo ndugu zanguni, mapambano ya Sabasaba tumewatia dole la matako, dole la matako tumewatia, nawaambieni. Wengine wanahara damu, wengine wanahara maji, wengine wanahara kila kitu. Wapenzi wangu, Sabasaba tutoke, kama nilivyowaambia, hakuna atakayepigwa hata kofi huyu, kwa sababu wameambizana kabisa waje watishetishe mtandaoni. Lakini 9/10 wanaharakati peji zao kubwa kubwa zote, wale wanaharakati wakubwa kubwa wote wahakikishe ni tisi yao, usalama wa taifa, tisi wale IT ndio wamebamaza akaunti zangu. So ndugu zanguni, mapambano yanaendelea. Instagram sasa hivi sina account, kwa hiyo unahitaji kufungua account mpya. Kwa hiyo namaliza hiyo simu, najichukua pia simu hii nyingine pia. Hii hapa najichukua pia video account nani, simu nyingine hii ni hii 17 Pro Max, 16 Pro Max nimeweka kwenye charge yake iko chini. Na hii simu ndio hii ndio sikuwa simu ya mwisho. Hii hapa ndio ilikuwa simu ya mwisho kuinani kuweka public. Hii hapa imeshabamazwa. Kwa hiyo tunabamaza, tukubali kubamanzwa. Tumewapeleka vibaya kusema kweli. Hawa kenge tumewapeleka vibaya. Maandamano 777 jamani, yako pale pale. Ndugu wa Tanganyika, ni kutoka Watanganyika wote nchi nzima, kuanzia Kigoma, Mwanza, Iringa, Tabora, Arusha, Dar es Salaam, Moshi, yani nchi nzima. Tafadhalini, kama Shinyanga, nchi nzima, Watanganyika wote Sabasaba tunatoka kupinga mauaji na utekaji. Mimi akaunti kubamandwa sina tatizo wala sina shida hiyo, nilijua na nilijua tu muda wote nikitoa public, nikitoa private uende, lakini sikujua kama ni kwa yani kwa dakika hiyo. Maana nilipotoa moja private nikaika public, nilitaka niweke na nyingine pia, nyingine ya pili nifanye hivyo, ya tatu nifanye hivyo, ili kufika mpaka akaunti ya tatu. Maana yake watu wengine watakuwa wamesha follow, walikuwa tu kama karibia 400. Ya kwanza ile 16 ilikuwa karibia 400. Hii 17 Pro Max ilikuwa sio wengi sana. Hii hapa ilikuwa imeshafika 300 na kitu, hii nyingine 300 na kitu. Sasa nikasema nikifungua huku, nikifungua huku, nikifungua huku mpaka nirudi huku, Kwa sababu followers pia nani Watanganyika wanahitaji kujua tunaongea nini au kimetokea nini au kitu gani kilichojiri, mambo gani mapya ambayo yametokea sasa. Ambacho sasa nikasema tu jamani, ushindi upo mlangoni kabisa. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikawahakikishia Watanganyika wenzangu. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikawaambia nikawahakikishia. Msife moyo, tukazane. Mimi akaunti 130. I don't really give this kwa sababu zimeanza account nilikuwa na M wamebamaza ikaja 800K, 700K, 600K, 500K, mia ngapi K, mpaka sasa hivi nakuja 200K, mia ngapi K, zote zinaendaenda hivyo. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo kwa mimi, ila kwa mtu mgeni, kwa mfano kama Freedom amepata pressure kidogo, account yake it was first time account yake imeblokiwa na watu wengine pia, na E1 na watu wengine na Peace yule sijui Peace sijui Peace sijui nani, ni wengi ambao ni first time account zao zimeblokiwa, ni kama wameshocked. Mnaweza mkaona nani kaka Sativa yeye aliona hata Instagram hapataki tena, yuko X nafikiri, kutokana na hizi kubamaza bamaza. Cha kufanya, never ever ever give up kwa kitu ambacho unajua umekusudia kukifanya na kutaka ushindi. Ukigive up maana yake ni kama unaonyesha kushindwa. Yani never ever in your life give up. Si mnanielewa? Usi give up kabisa. Mimi ni akaunti 130 leo zimeblokiwa tatu Instagram mara kwa wakati mmoja, 130. Naona Sumaya anafanya kazi bwana, anahangaika na wenzake au TC. Sumaya anahangaika, yuko kwenye vyumba vya kila design, wanaharakati kama nilivyowaambia, kila mwanaharakati anayejua yuko kwenye magrupu yoyote, Sumaya yupo. Grupu lolote unalolijua wewe, yani lolote grupu. Kwa hiyo ndio hawa wadau nini na kubamaza akaunti za wanaharakati. Ndugu wa Tanganyika, ndio hivyo. Ila wewe ndio unasababishaga maandamano yanakuwa mengi zaidi kabisa. Na ujue kabisa wewe ndio unaletaga taharuki, wewe na kina Samia Suluhu Hassan na kina Jakaya Mrisho Kikwete au kina Paul Makonda, wakina Abdul huyo Sumai. Hamwezi mkaua Watanganyika na bado watu wanataka kuandamana kupinga mauaji na utekaji, halafu nakuja kusema kwamba ninasema tutaua zaidi tuliowaua. Anza kuua watoto wako na mkeo unayempanda kila siku. Anza kuua mamako mzazi, anza kuua kaka zako na ndugu zako ambao mnatoka tumbo moja, baba moja, mama moja. Hao ndio uanzie. Kwa kauli zako chafu, DM zangu zimejaa, Watanganyika wanatoka wote na lazima watoke. Yaani huwezi kuja kutapika, nyie mmeua watu. Badili uje na kauli nzuri kwamba Watanganyika, ndugu zanguni, tufikirie hivi na hivi. Unakuja kwamba nasema hivi, sisi hatu baba. Wewe hizo hasira zako rudishi ulizokutoa kwenye mapumba ya shangazi yako na mamako mzazi aliyekuja wewe Chalamila. Samia Suluhu Hassan. Huyu boga zaidi kuambia kwamba mimi ndio kijakazi, mimi ndio najua kila kitu. Umemchagua wewe, hajachaguliwa na Watanganyika. Kwa hiyo hizo tisha tisha zako mtishe Samia Suluhu Hassan ambaye amejiweka huko Ikulu. Usimtishe Mtanzania wa design yoyote wewe Chalamila. Tena naambia mkome, mkome, mkomanzike. Umesikia wewe Samia? Wewe Kikwete, Paul Makonda, kama mlivyokoma maziwa mama zenu. Hamna adabu, shikeni adabu zenu ziwashike. Saba saba tunatoka wote na hakuna cha kutufanya. Tisha tisha zenu hizo, watisheni watoto wenu. Kama nilivyowaambia, naomba kujua Chalamila anakaa sehemu gani, nyumba yake na watoto wake na mke wake anafanya kazi wapi. Naombeni mje huku ndani mniambie kila kitu kwenye DM yangu. Hiyo disrespect, anatakiwa mdisrespect mke wake anayejua kwamba anampanda analia vipi, anakohoa vipi, na mamake mzazi aliyemtoa kumani au kwenye matako yake. Kumanana zenu mbwa takataka kabisa, hanisi sie dini. Wewe maswala yako kipumbavu umemwita mwandamu huyo shetani mbwa takataka mafia kunuka. Kawatishe tishe. Umeona hamna kitu. Kaona jamani hakuna mtu aliyetikisika huko. Ngoja niende, ngoja nikwambie Chalamila wewe mbwa takataka wewe. Mtishe Samia mnayemtomba na kumfira kila siku, na si Watanganyika.
Nyie si mama kujiita Wazanzibari. Ninawatoa. Subiri niangalie ni mziki wangu, endelee mziki wangu kabisa. Mimi ni zaidi ya IGP, mimi zaidi ya Samia. Mimi ni zaidi ya Samia, msijifananishe hiyo takataka mapya kunuka kabisa maarisho. Mziki wangu ndugu zanguni Watanganyika, ushikilieni hapo hapo. Hawa mbwa nitawanyesha na tutawanyesha. Saba saba tuko barabarani. Haya anayoleta nani Chalamila, wewe ndio umeleta taharuki kila siku, unaleta taharuki na maandamano yanaongezeka maradufu na ambapo ulikuwa umezania. Eti mnajua tulivyoua. Sasa basi, kwa nini sasa mnakuwa mnakimbia kimbia mjaua? Mmeua watu maelfu, mamia, maraki. Mnakuja kusema eti 500 tu. Hata kama ni mtu mmoja Mtanganyika hataki kuuliwa, hata huyu mmoja. Maana una familia yake mnataka kuua, uweni watoto wenu na familia zenu. Tena Watanganyika mtukomanzike. Ningeomba Watanganyika hizi drama drama za hawa wasanii, mara mtu kanya wapi, mara mtu kakojoa wapi, mara mtu kaharisha wapi, muache kwenda kwenye peji zao, wahangaike peke yao. Tumeoa na Watanganyika, Watanganyika wameoa na nani, na huyu Samia Suluhu Hassan. Hao wasanii mavikunuka wakina nani, Wema Mavikunuka, huyo mgumba wa taifa na wenzake hao mavya kutakataka vya kuoza, wakina Aunt Mavikunuka hao mbwa takataka kabisa. Hao mavikunuka wako na Watanganyika, hawakuwa na Watanganyika. Leo mnaendaje kujazana kwenye peji zao? Jazaneni kwenye peji za wanaharakati wanaopigania taifa, especially mimi, wakina Mange, Malia, Nuvaz, Freedom na wengine wote, Ruge, Tanzanite, Uhuru, ni wengi sana, Iwan ni wengi mno. Tafadhalini, lakini achaneni kushikwa masikio, hapana. Msiwe hivyo kabisa, msiwe hivyo hata kidogo. Hawakenge wasitake kutuzoea kabisa. Eti mimi nasema sijui nini, sijui vitu gani gani. Jamani, mtukomanzike tafadhalini. Si mnanielewa? Nyoko zao kabisa, kenge weusi kabisa. Nasema ni kenge kabisa. Hawezi kuja kiboya boya, no.
Tanganyika 7-7 tunatoka taifa lote kwa ujumla, Tanganyika wote. Hizi dharau za kipumbavu ambazo tumeletewa na huyu Samia Suluhu Hassan ni mwisho, ni mwisho. Ni mwisho. Hawezi kutuletea dharau za kutoka Zanzibar aje tuletewa Tanganyika. Hapana, hapana. Katulia wa Tanganyika, hapana, hapana jamani. Kabisa. Huo upuzi wake ni mwisho.
Na mazero brain. Yaani anafikiria kwamba tukifunga akaunti zao basi sio. Samia, akili zenu zimeoza. Zimeoza kabisa. Na hizo account, hizo akili ambazo Sumaya anakuwaga anawapa kwamba wakifunga akaunti zito. Mimi hata mfunge akaunti 2000, nafungua 2001, 2002. Labda wana wakati wapya kidogo hata nani mwanzo. Lakini mimi jamani, akaunti zimefungwa sasa hivi nafika 130. 130. Ndugu wapenzi wangu, akaunti yangu hii ndio ya kwanza ambayo ninayo Instagram. Tafadhalini sana msife moyo. 77 ni chango. 77 linawatoa. So amesema kwamba sio watatufanyaje? Sasa kwa nini mnakimbia kublock akaunti za wanaharakati?
Why mnakimbia kublock akaunti za wanaharakati? Nafikiri mnakosea sana. Mjue wanaharakati kila mtu ana simu na sio moja. Kwa hiyo mnachofanya ni sawasawa mnajitekenya wenyewe. Yaani nyewe hamna akili kabisa kabisa kabisa, mavi ya kunuka nyie. Ai, tuende kazi. Hii ni akaunti ya miaka 31.
Hamna swaga, kila kitu chenu hakiendi, hamna swaga, mmefulia kudadeki. Mna hasira, mnataka kuwa watu tu kivyovyote tu vyovyote, bali mpate mtu mumuue. Washenzi wakubwa, mshindwe. Mnataka kumua mtu waneni wenyewe kama mlivyotaka kumua Mafele. Mafele kaponea chupuchupu. Simesema mnamua, muweni huyo msenge, au muweni huyo nani Sumai. Mnatakaje kuwa watu? Acheni Sumai vitu vyenu vya kinonsense. Wewe nani? Abdul. Acha mambo yako ya kipumbavu. Mrudieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, acheni mambo ya mauaji. Kaeni hata miezi miwili mitatu minne. Kaeni kwanza mrelax, mtulize akili. Lakini kila siku mnawaza tumuue nani, tumuue. Hata Mwenyezi Mungu kashawalani, hata Mtume Muhammad sallallahu ameshawaflash vyooni. Kenge. Wapenzi wangu, wanatafuta mtu wa kumuua tarehe 10 kwa ajili ya kiki ya tarehe 11 Lissu atakuwa mahakamani. Kama nilivyowaambia, kuna sumu atapewa Lissu. Walivyokuwa vichwa maji mazero brain wanaye, halafu anataka kumpa sumu. Eti itaonekana tusipe kwanza gerezani walipokuwa mazero brain. Tusubiri akitoka gerezani ndio tumpe. Tukishampa itaonekana hakupewa kule gerezani. Lissu uko chini ya nani? Si uko chini yenu? Samia Suluhu Hassan, wakina Paul Makonda, wakina Kikwete, na chini ya magereza na nani? Na mahakama. Yaani mkimpea hapo lazima ni nyie. Hata kama mkimpa leo katoka kesho akapata shida ni nyie, hata kama ni baada ya wiki moja mwezi, ni nyie. Mngepata akili ndogo tu, huyu tumwachie tudili naye yuko nje. Tudili naye yuko huko nje. Lakini mnampa sumu yuko ndani na mnaye mikononi mwenu. Alafu eti sisi tutasema hakuwa kwetu, yuko chini ya nani? Mbwa yenyewe takataka kabisa. Hivi Samia mna akili timamu kweli? Wewe Abduli mna akili timamu kweli? Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Kenge. Wanamfuatilia jana kumteka Mheshimiwa Gwajima. Ni Sumai Mafele, George Bagemu na polisi ambao wametoka kituo cha Stakishari. Na anaitwa ni Suleiman na Abdalla. Si mnaelewa? Suleiman Abdalla. Huyo ni anatoka kituo cha Stakishari, wamejiongeza kwenye grupu la kwenda kumteka Gwajima jana. Lakini wamezunguka kama pia, mnajuaga pia zile ukipiga na fimbo kinazunguka hivi ama kizunguzungu kile. Wamemkosa. Wakaanza kuambizana na kuambia kweli jijini. Kweli kweli. Katuambia nimesema nyewe mnaotafuta hamnipati ngo. Mna kazi kubwa sana. Na sababu kwa ongea inabidi wacheke wenyewe. Kasema kweli huyu jamaa ni hatari. Wamepewa kila kitu, yuko hapa, wameenda wakamkosa. Wakaambiwa waende sehemu nyingine, wamemkosa. Wakatoka Kapa. Ila mwe makini, wanatafuta mtu wa kumua tarehe 10. Wa kumua tarehe 10 kuamkia tarehe 11, na atakuwa ni mtu maarufu ambaye wanataka eti ni kiki tumuongelee, kuacha kuongelea mauaji ambao wanataka kufanya kwa Lissu ya kumpa sumu. Anyway, wamemkosa Dadi Gwajima, wamerudi Kapa. Wanajutia usingizi wao, wauaji wakubwa. Wewe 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 Mafele wewe. Na wewe ambaye ni Selemani na Abdalla, Selemani na Abdalla, mmeamua kujiingiza kwenye magenga, nyie ni polisi wa kituo cha Stakishari. Wamekuja kwa tukua huko mbali kwa sababu vituo huko wote wanawajua hawa ni wauaji. Wakimuita askari anakataa. Nyie mmekubali kwenda kutaka kwenda kumteka Gwajima walivyokuwa vichwa maji. Nitawajua sura zenu na nitawaposti. Kenge wewe. Wewe Masunti, wewe Masunti, wewe Samia, wewe visunti vyako koma. Nani kakwambia mrudishe jela nani? Lissu. Wewe Masunti yako kukutepeta kumara mamako Samia. Masunti ya mamako, masunti ya babako kaburini nyoko. Unawezaje kumrudisha nani Lissu nani jela kumamako? Unampeleka mpaka tarehe 6 mwezi ujao ambapo sisi tutafanya nani? Maandamano yetu kumara mamako. Haya ndio amekufikisha hapo Masunti wewe kumamako.
Maraya mchafu wewe, kinembe kunuka. Nyoko wewe. Wewe. Nakwambia wewe. Paul Makonda msenge baridi usiye dinda kwa mamako mpaka kuingiza donda la mkundu. Masuti ya mamako amekutembelea kwa mamako zenu. Muachieni Lissu kama mnataka amani ya moyo, na muacheni polepole wasenge baridi nyinyi kwa mamako zenu, na muache kuwafuatilia kuwaua kuanzia Nchimbi, Gwajima, Kitima na Bagonza na Watanganyika. Acheni mara moja. Mmejiweka Ikulu nyewe kunuka kunuka kumara mamako Masunti kunuka wewe. Masunti ya mbwa ambaye amekutepeta mara kumbofu wewe kumamako. Huna mbele wala nyuma, ndio yule unamshikilia Lissu. Unataka kutoba hapa kufiri. Na wauliza mnataka Lissu watoba wafile? Mnamshikilia kivipi mbwa yenyewe takataka kabisa kafiri nyie? Na kuuliza wewe Samia Suluhu Hassan, kumamako wewe, kinembe kunuka wewe. Unamshikilia Lissu kwa ajili gani? Lissu amewahi kukufia bila kutoba siku moja. Muacheni baba wa watu haraka sana iwezekanavyo. Samia unataka matatizo na watu kwa ajili gani wewe kumamako? Maraya mchafu wewe, umetobwa mpaka na kina hawa kina nani? Wakina Abduli. Abduli hajakutoba wewe jana usiku kumamako. Wewe Samia, Abduli hajakutoba. Eh? Hujatoba wewe na huyo nani? Makonda, Makonda hajakutoba na kukufira. Mpaka bungeni akakuombea vitu gani wewe mara mbofu kumamako? Hujatoba na Kikwete wewe mara mchafu. Mchengerwa hajakutoba wewe na amemtoba wanu kumamako. Acheni mambo yenu ya kisenge mbwa takataka kabisa. Mnafanya vitu vya kijinga nyewe wasenge. Na bado kenge ambao mmejenga bungeni wa Zanzibar, mtoke haraka sana. Muziki wangu mnaujua. Tokeni haraka na mtoe hiyo mara wenu Ikulu. Kumamako zenu. Na wewe msenga ambao uko Zanzibar, Mwinyi kumamako, kataza kumakunuka wenzio mboro kunuka wewe msenge ndio ndio toma na kufira na mara yako mbovu. Acheni kuongea mambo kuhusu Tanganyika. Hatuwataki, mtoke kumamako zenu. Wewe Samia umeenda kusogeza kesi ya Lissu mpaka mwezi ujao tarehe 6 kwa ajili gani? Nani amekupa ruhusa hiyo? Hauoni kama mnazidi kujiletea matatizo? Hao ndio matatizo ambayo mnazidi kujiletea kwa Watanganyika. Watanganyika wakitaka chakula wapeni wale. Acheni kuwafichia chakula chini ya uvungu. Na mkikificha chini ya uvungu akija kukichukua msilalamike. Muacheni Lissu. Hamwezi kwenda mpaka tarehe 6 na kati mnajua tarehe 7 tuna jambo letu. Yaani mmetoka leo tarehe 11. Mmevuka mpaka tarehe 6. Samia, wanaokupa ushauri ndugu yangu wanakuumiza sana. Na hao ndio wamekufikisha hapo ulipo. Kuwa na maamuzi mwenyewe, simama kujiweka madarakani. Achana na haya mawazo ya hawa. Maamuzi yako mwenyewe utayaonea faida yake kubwa sana kuliko haya maamuzi unayopewa na hawa wajinga. Nakwambia, kuwa na maamuzi mwenyewe. Wanaoleta vitu gani sikuweka ndani. Huu ni ujinga. Unaweza kuona ulikofikishwa mpaka hapo ulipo. Mauaji mnayotaka kufanya kwa Gwajima, mauaji mnayotaka kufanya kwa Lissu, mnaotaka kufanya kwa nani, kwa Nchimbi, kwa Kitima, kwa Bagonza na kwa Watanganyika wote hawa sio vizuri. Ujue hiyo ni laana, achaneni nao mawazo. Na ndio maana mnaona vitu vyenu haviendi, mmevurugika na wajua hapo mlipo. Samia, wote mmechanganyikiwa. Wewe Abduli umeshindwa kuwa na mawazo kabisa kwamba jamani, hapa hapana, ngoja hizi tutulize akili. Ulali vizuri, uli vizuri, huamki vizuri, unaenda siku nini, sijui kesho kutatokea nini, siku kutatokea nini. Mambo yenu, plani zenu zote zero. Na nikiwepo hapa sasa ndio, yani hamwezi, yani plani zenu zote ziko hapa mkononi mwangu.
Plani zenu zote Samia, zote. Paul Makonda, plani zenu zote. Sumai. Yaani hata niwaambieni ukweli kabisa, hata mwingie kwenye shimo la wapi, nipo. Kwenye sekta zenu zote nipo. Zote mnazozijua nyie zote. Na nashukuru Wazanzibari wengine wana roho nzuri sana sana, kwa sababu hawafurahishwi na yanayoendelea. Hawafurahishwi kabisa yanayoendelea. Yaani niko kote kote mnakojua nyie kote. Yaani ingekuwa tu na nini tunaweza nikaiteka ikulu yote, nikaiteka sehemu zote, nikaiteka. Halafu nikajipachika pale nikakaa hivi mkabaki unatoa macho. RACHEAL DANGWA kabisa uwezo nao, lakini sina muda huo na kuangalia tu Samia hivi. Paul Makonda na kuangalia, Abduli na kuangalia. Abduli nikikutaka wewe hata dakika moja sifuri. Sina mambo hayo. Zaidi tu ambacho naweza nikasema kwamba kama nilivyowaambia mtakimbia. Unaona hii? Hichi ni kigold ambacho kina diamond, 3 diamond, white diamond. Hivi vitu mnajua bei zake. Sio fake. Niko Japani bwana. Sio kwamba kuna nchi zingine fake hamna, lakini hapa hata nguo fake hamna. Nipo first world. Don't forget that. Hivi vitu Samia, unajua bei za hivi vitu? Unavijua? Hivi vitu unajua bei zake? Hata hiki kimoja hapa bei yake unaijua. Mimi sioni hatari kuwapa vijana wangu milioni mia mia hizi, sio shida zangu. Vijana wangu kuwapa sio shida. Nikisema niuze hii moja hii, kuna hela ndefu sana, kwa sababu hapa kuna white diamond, ni silver but white diamond. Kitu cha katikati unajua bei yake. Hapa nina siku zote naoga na nini? Ni white diamond. Napenda sana white diamond. Kwa hiyo sasa ambacho naweza nikasema ni kwamba Samia, mjifikirie, mjitafakari. Acha mauaji, mwachie Lissu. Fateni, nyie ni wafanya. Wewe umejiweka madarakani kama rais haramu kwa sisi. Umeshajiweka madarakani, sikiliza Watanganyika wanataka nini. Sikiliza Watanganyika wanataka nini.
Nilivyowaambia kuna silaha zinatoka Russia kwa Putin, zitakuja na watazivujisha kwa ajili ziongelewe mtandaoni, lakini maandamano yako pale pale na hakuna Watanganyika watakaouawa. Lakini kuna wasenge mnaona mtandaoni anakuja kuja na pinani toi toi bunduki bunduki toi toi, yule mwandamo anatumika na Abdul na Sumai na Chalamila ndo amemtuma kuja kujirongelesha vile, kutisha Wajanganyika eti kuwapa uoga. Ngoja niwaambieni kweli, hakuna Mtanganyika anaweza kupewa uoga aliuliwa na ndugu zake, hayupo. Hayupo. Mmewaua, mmewazika huko kwenye mahandaki kote, huko kwenye mapoli, miili zao mpaka mnapeleka tena zinazikwa, mara zinachimbuliwa tena, mara mnafanya hivi. Sumai, it's not easy. Hakuna. Mjue tarehe 7 mwezi wa 7 kinaumana. Kinaumana. Uo uoga ngetakiwa pewe Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete na Paul Makonda pamoja na Rostam Mchengerwa. Huyu msenge hana malinda kabisa, mbwa takataka kabisa. Abduli Sumai, Mafele Mlilo, huyo Momo Mombo, Yaani ni wengi. Lakini sio kuja kuwauzia Watanganyika mwaue ndugu zao. Mtulie ndugu zetu, alafu tena mje kutuza uoga kipumbavu. Na bado mmejiweka Ikulu nyinyi si Watanganyika. Na bado wanatoka watu Zanzibar wanakuja kwenye bunge. Wabunge wenyewe ni machizi kabisa. Watanganyika nyinyi wabunge ni machizi, mnahitaji mvuliwe vyeo vyote vya ubunge, hata udiwani msipate. Hauwezi kutoka takataka huko muda ule ule angesimama mtu mwingine angesimama. Tunajua sio nini, sio vitu gani, unajua ule Zanzibar. Seriously. Ile hata kama ni ka wilaya ile Zanzibar, hata wilaya yenyewe mtakuwa mmeipa hadhi. Ni tarafa ile tunaipa jina la tarafa. Washenzi wakubwa kabisa. Ambacho naweza nikasema ni kwamba jamani, kuna silaha zinaingizwa kutoka Russia, na ndicho kilichompeleka Samia kikubwa, yeye na grupu lake la wauaji wa kina Abduli. Mnaweza mkaona zile meza zilizoenda kule, wasenchi 99.9. Si mnanielewa? Halafu leo nyonyo wewe tarehe 7, ndugu zanguni, wewe mjamzito, niliongea kabisa toka zamani, wewe na tumbo lako, mtoto wako ni halali yake. Na ninaposikia unaongea hivyo kwamba tunahitaji haki, tunakataa. Muandike mabango, msisahau mabango, mabango. Kila mtu na tatizo lake, kila vitu na vitu vyake, muweke mabango, muandike. Na free Tundu Lissu, free Polepole, kina Mdude wote, kama mna picha zake ukeni kwenye mabango, andikeni kwa Kiingereza. Waliwa nini hawa jamani? Waliwateka. Lissu ameonewa, yani muandike andike, mwe na mabango. Na mjitahidi muandike andike hata maneno ya Kiingereza Kiingereza. Kiswahili si hakiko kirefu sana kwenye nchi za wenzetu. Mtakuwa mnawapa ile nani kwa watakuwa na msaada kwa wanaongea Kiingereza. Mjaribu kuweka. Yes, zile note, yes, yes, ni hivyo hivyo mwende nazo. Mimi nawapendeni sana, lakini Tanganyika kwanza. Watanganyika nasema tena ninawapenda, kasoro wauaji na wanaopinga watu ambao sisi wanaharakati au watu, ndugu zanguni, nimesha clash nao, siwapendi. Au vyombo vya habari mbwa, mnaona anavyojazana. Serikali ya haramu inatenga kabisa fungu mara nyingi ya vyombo vya habari. Kuna fungu lao kabisa linatengwa kitita hiki hapa kwa ajili yao. Nafikiri wao mnalijua. Na ndio maana muona wote ufukara ule masikio. Kuona taifa haina maana. Haina maana. Mnaangalia mtu mmoja ambaye ana familia kajaza Ikulu huko. Na anachagua vilanza wenzio akina Paul Makonda, wakina au wakina Kikwete. Kikwete ilikuwa ameshastaafu, amekaa huko. Amekusha fia mbele ya safari. Unaona hapo endelea kuzurura zurura mara huko huko na huko na huko. Kwa sababu Abduli ni mtoto wake. Wale ni baba na mama. Yaani Samia muuaji ndo mama wa huyo Msenge Baridi Abduli, na baba yake ni huyo Kikwete ambaye ni Msenge Baridi Saidi, na ambaye mapumbu mpaka amemtepeta. Baba anakuambia mimi niache kukaa Ikulu inahusu. Anakuambia kabisa unaona yule mara mbovu tumeweka bunge, tumempa bunge yuko kule bunge na analilia nani, analilia barabara sasa hivi. Mimi na wewe tuko huko kwenye 18. Mtatoka mbwa nyie, mtatoka Ikulu wa Tanganyika. Nawaambia lazima, na sio ombi. Samia anakuambia ni lazima, sio ombi. Mimi kama mfano hivi milioni 100 hivi nawapaga vijana wangu wanafanyia kazi. Tena zinaeleweka. Kumana zenu kabisa. Na lazima mtoke kwenye 18 ya Rachel Dangwa. Yes, mi na si mtu mwingine. Kama nilivyowaambia wanaharakati, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, popote pale wanaharakati. Sumai yuko huko na majiunga naye anaponda kama kawaida, kama kitu kinaongelea na yeye hoja anatoa kama kawaida. Si mnanielewa? Kwa hiyo Kuweni makini, vunjeni hivyo vinini vikao vyenu, ama mtajua wenyewe, lakini mjue Sumai yuko huko anachukua taarifa na spika. Ndio amefanya kama alivyofanya mwaka jana. Yuko upande wa kina Abdul na anajua sasa Malinda hana. Yeye na Abdul, yeye Sumai ana Malinda, Abdul ana Malinda, wanatatuana. Halafu anaenda kwa kwamba sijui msemaji wa serikali mafia kunuka. Nyie nawasikitikia. Ana uwezo wa kubeba mimba. Malaya zo drama za sabasaba ndugu zangu zimeingiza dole la matako. Msitolewe kwenye leli. Na ndio maana mnaona kabisa movie Bongo Flava watu wamekazana kupeleka kitu chote mjini. Watoa kwenye focus ndugu zangu, na tutolewe kwenye focus. Na kama mnaona pia akaunti za wanaharakati nyingi sana zimeblokiwa nyingi. Muwe makini, kama kuna akaunti kubwa za mwanaharakati anaweza weka private, weka private. Hawa watu wamekuwa vichaa, hawaamini wanayoona mtandaoni. Nadhani nimemwona Chalamila kaja kama kawehuka na bichwa yake kama box. Jamani, jamani, hakuna chochote. Watatisha, watishe, hakuna cha kutufanya. 7-7 iko pale pale. Iko pale pale, ni maandamano ya kupima, ya kupinga mauaji na utekaji na kupinga kukamata kamata wanaharakati, kukamata kamata wa nini wanasiasa kinyume na sheria. So free Tundu Lissu, free Polepole, free Soka, free Mdude. Ndugu zanguni, hiyo ndio habari ya mjini. Msisahau mabango, msisahau mabango wapenzi wangu, hiyo ndio habari ya mjini. Hawa watu tumewashika bado. Baada hapo kuna drama mtaona zitakuja nyingi drama, kuacha hizo kwamba Mgumba meza Mgumba alipoenda kutolewa kizazi, alipoenda kule akatolewa kizazi akakonda, alikuwa mnene ghafla akakonda ghafla akabakia kama mshipi na maukiba alionayo, na nikakwambia wapi na wapi. Bado mtakuja na drama zingine sio hizo za kinonsense. Kujeni na drama ndakukwambia wanacheka imeenda mjini. Ndugu zangu, ni mtoto yule sio wake. Wametengeneza drama. Hospitali wametengeneza, wamepamba vitu ndani, wametengeneza kaweka vidude hapa kwamba yuko nini, kwamba alikuwa anapima mimba. Ndugu Malange kuwa ni mjamzito mngesikia toka day one. Sio kuficha. Hakuna cha mdomo wa mtu kwamba macho ya watu si mdomo wa mtu wa kazi gani. Mungu kama kakumbe, kakupa mtoto, kakupa mimba, kakupa mimba toka zero unaonyesha. Mbona hamna watu wa mimba zimesha kuharibika kitu gani? Kuja kuambia vitu vya nonsense. Samia, hizo drama zenu za kipumbavu Mchengerwa kumara mamako mmebugi. Kujeni na drama zingine. Mmekuja na drama, mmetafuta wanawake vijijini kwamba mama zo na wanaharakati wapi na wapi. Bado kujeni na drama zingine, tafuteni drama zote kumara mama zenu mbwanyi. Harakati tupende kutagiana. Vitu vya msingi tupende kutagiana ili hata kama akaunti zikibamazwa watu waweze kuwa wanakutagi haraka, ili watu wako wale walikuwa wanakutafuta wasikutafuta kwa kutumia nguvu. Wanakuja tu kwenye peji ya mtu tayari wanajua uko wapi. Lakini baadhi ya wanaharakati hampendi kutagiana, hampendi. Na hiyo ni mbaya sana. Hii dunia bwana ndio hivyo, mpende kutagiana ili watu wao wanajua akaunti za watu zingine ziko wapi, sio dhambi. Na hakuna mtu anayepata hata shilingi 100 kwenye hizo kupata kwamba akaunti ya mtu mnahitaji. Ambacho naweza nikasema jamani, akaunti za wanaharakati nyingi zimebamaziwa, za kwangu zimeshabamazwa 127 na zile zinaenda kubamazwa. Kwa hiyo ndugu zangu ni mwe makini. Wekeni private mtakaoweza, kama hamtoweza basi mwache hivyo hivyo. Kubamazana kuko pale pale, tuendelee kuwabamaza na wenyewe kama kutubamaza tuendelee kwenda nani sawa. Hao ni tisi usalama taifa, hawana kazi, ndio wameingia kwenye kazi ya kubamaza watu. Wasenge baridi nye. 7-7 iko pale pale, hamtutoi kwenye reli wa shenzi kumamako zenu. Samia kumara mamako yupo Makonda kumara babako Mchengerwa kumara mamako. Tunakwenda nye sababu nani njia moja. Sasa hivi mnaenda mnatafuta mama mafeki huko, mnakuja kwamba mama wanaharakati kudadeki, ngujeni na drama zingine. Kujeni na drama zingine kumara mamako zenu wasengenye. Bado tunajua mnatafuta drama nyingine, kuja na drama nyingine tunawasubiri. Mmeua watoto watatu ambao mkajifanya kwamba sio wamekatwa wametolewa viungo. Nyie hao. Nyie CCM nyie mnafanya vitu vya nonsense. Ionekane waganga kienyeji hakuna chochote. Mnatafuta drama kuongelewa mitandaoni kwa vitu vya nonsense. Acheni mauaji na utekaji, acheni. Kama mna jamani fanyeni vitu vya maana, lakini acheni mauaji ya utekaji. Kengenye Ikulu toka Samia na kufuata huko huko kumara mama.
Tarehe 7/7 tutoke kwa wingi sana. Kwa kweli hawana juhudi ya kutufanya chochote. Huo ndio ukweli kama mnavyojua.
Ni tisha tisha, wameambizana tisheni tisheni sana waogope. Watanganyika wameshajua kwamba sisi ni waoga, na hicho ndicho kinachowadanganya kwamba Watanzania ni waoga sana, Watanganyika hawa ni waoga mno. Kwa hiyo yani sasa sasa tunachokifanya ni tuwatishie tishe, tuendelee kuwatisha tisha waogope kwamba tarehe 7 hakuna kutoka. Ngojeni niwaambieni, hamuwezi kuua Watanganyika halafu mkaja na akili za kiboya za namna hiyo kwamba sisi Watanganyika ni waoga. Watanganyika sisi sio waoga. Kama mizania kwamba Tanzania sisi ni waoga, sisi sio waoga. Na Samia, hizo akili zako nazo jidanganya, ambao wanakudanganya sana. Wangetakiwa wakushauri usiue Watanganyika, ndivyo wangetakiwa kushauri kwamba bwana, usiue Watanganyika, watakujia kama nyuki, na kukujia kama nyuki ni wajibu wetu na ni lazima, sio ombi. Tunapinga mauaji na utekaji na kutaka kunyamazisha watu from no reason. For no reason huwezi kutaka tu nyamazeni, hamtaki kusema. Ukikosea tusiseme, ukiua tukae kimya, tukupongeze. Ndicho tunachopenda hiyo. Aya, yani Samia, asante kwa kuua Tanganyika. Yaani wewe ndio tunapenda hivyo ulivyokuwa zero brain. Hizo ni akili za kiboya, za kipumbavu. Hata ukisema wewe mtoto wako hakuna mtu anaweza kuja kupongeza kwamba umeua watu. Sheria itachukua mkondo wake, hata kama ni mwanao kumzaa. Ukimpiga tu majirani wamejaa. Kujiweka madarakani na kuua Watanganyika, kujiweka madarakani na kuua Watanganyika na kuzania kwamba oh bwana we, watanifanya nini? Hatuko miaka 70, hatuko miaka 70, no, hatuko miaka 70, tuko 2026, 2026. Na ukija ndo kwanza miaka 13 kukubamaza wewe mtu msema ovyo muuaji ni wajibu wangu na ni lazima, lakini sio lazima tu, Ikulu lazima utoke. Samia, nikifanya hivi mtoto wa Kiswahili, I mean it. Ukijua na mgambo ndio ujue kuna jambo. Hey, mimi ni Mtanganyika originality, sio fake. Nipo kwa kuwapigania wananchi milioni zaidi ya 60, milioni zaidi ya milioni 60. Ndicho kimechoniweka hapa. Na sio kupigania mwananchi mmoja, milioni zaidi ya 60 wanategemea. Ndio. Kwa hiyo wewe nani? Samia, mtu mmoja tu, wewe na Abdul. Abdul, eti Abdul. Abdul, naongea na wewe. Tuangalie tu hivi mnabamaza watu. Kwa nini Abdul simshauri mama yako mzazi? Abdul, I'm talk to you. Kwamba bwana tulikosea. Kuwa Watanganyika tulikosea. Tusifanye makosa tena. Lakini wewe Abdul, kichwa zero brain, mnashauriana kuja kutishatisha wananchi. Mando mnachukua hela kawatishatisha wananchi. Unaona tunavyofanya kipumbavu. Badili ufanye vitu vya sense, unazidi kufanya vitu vya nonsense. Cha kufanya ni kuomba msamaha na kukiri kwamba mliua na msirudie. Na kitu kingine, Abdul, naongea na wewe na mama yako hapa, Samia Suluhu Hassan, mwacheni Tundu Lissu. Kuna dawa zingine.
Nazo, lakini hamjui jinsi ya kuzitumia. Kuna dawa mnazo, hamjui jinsi ya kuzitumia. Mwacheni Tundu Lissu, mwacheni polepole, halafu muone what is going on, mambo gani yatakayoendelea. Kuna vitu ambavyo it's simple and clear. Kuna watu wengine bwana, mimi Lissu bila Lissu mimi hapa nachinja mtu. Yaani kwamba natamani kubamaza mtu, jamani, sikumfanyia nini mtu. Mwachie yule baba, hana kosa. Fikiria Samia, nyie ndio mnaua, mnateka, mnachinja watu, mnawabamaza. Abduli unalijua hilo na mnafanya hivyo. Sumai unalijua hilo na mnafanya hivyo. Kwa nini mseme kwamba okay, enough is enough, tumeacha? Kwamba bwana, tumeacha haya mambo, Watanganyika tumeachana nayo. Mfikirie maendeleo, simeshajiweka madarakani. Kama Sumai usione una kazi, kwa nini wasikupe kama kazi yoyote, kama kufagia barabarani kwa na kulipa, kuliko mpaka kuua watu? Mtaninywa of course na mtanioga. Sumai, kama unaona unataka kazi, waambie wakweke ofisi yoyote, ofisi yoyote wakutenge hapo. Sio umeshajiweka madarakani, wakuweke, uwe busy na kazi kidogo, akili itatulia. Hizi zama zikutaka kuwa zitatoka na kuteka watu, kuliko natumiwa toko natumiwa hata kazi ya udiwani hujapewa Sumai, wanapewa wakina nani, wakina nani sijui, wakina Sheka zeru zeru au wakina zeru zeru wasenge baridi sio jina kina Haji. Sumai, omba basi hata kazi basi ya kufagia hata barabara ulipwe, kuliko kazi ya kuwa Tanganyika. Itakugharimu vibaya sana Sumai, itakugharimu. Abduli, acheni hizo. Kati ya akaunti za watu zinabamazwa, kuna akaunti ya mtu mmoja kama wawili ambao nawafuatilia sana mimi Instagram, wanaharakati, akaunti zao hamna kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuweni makini mno, kuweni makini, wekeni private. Atakayetaka kuweka private aweke private, otherwise hawa watu tulikowashika ndugu zangu sio wapumui. Kwa hiyo wapenzi wangu, mwe makini sana kwa kweli. I say akaunti hii sioni kabisa. Akaunti ya huyu mtu sioni kabisa. I say, ngoja niwaonyesheni. Kime screenshot I think. Hii nyingine simu haionyeshi kabisa, ambayo naongelea. No, hii si haionyeshi, ambayo naongelea. Hii ndio kidogo inaonyesha. Kwa hiyo kama inawezekana kuweka private, unataka nani yako kidogo survive, weka private. Lakini ndio hivyo, hakuna kurudi nyuma, ni mabamazo kwa kwenda mbele. Wewe Kenge, msituambie chochote, hamna cha kutuambia, hakuna cha kuweza kutuambia. Niwaambieni ukweli, bali ndio hiyo. Nafikiri Tanzanite team. Yeah, she's the girl. She's Tanzanite, guys.
Mbona vigezo mlivyoambiwa mfuate ili msipate hizo sanctions ni rahisi? Hebu tusikilize vigezo walivyoambiwa wafanye ili
Mwambie. Akaunti yangu zote tatu zimebaniwa, ya 17 Pro Max na 16 Pro Max ambayo iko chumbani imeweka kwenye charger, na hii simu ambayo naongelea zote Instagram zimeban. Maana yake nimepoteza sasa hivi akaunti ambazo wamenibania Hao CCM ni 130 mpaka sasa hivi. Kwa nini zimebaniwa? Zangu nilikuwa nimeweka private. Sasa basi nimeona watu wamefollow, akaunti zangu zimekuwa na follow kwa sababu anataka waangalie ninaongea nini au kitu gani kipi ambacho kimekuja. Nikasema ndugu zangu ngoja niwapokee. Sasa nikabidi hii simu nikatoa private kuweka public, na 16 pia Pro Max nikatoa tena private kuweka public, na hii pia simu ambayo naongelea hivi nikatoa private kuweka public. Sasa basi ikabidi nianze tena kurudi kwenye hii simu ambayo nimeanza kuweka private, no, ambayo nimeweka public, ili nianze kuweka private. Kurudi hivi nakuta bam, naangalia ya pili tena bam, naangalia hiyo ya tatu bam. Ndugu zangu, ni maandamano ya sasa hivi ndugu yangu ni chombo joto. Lakini wapenzi wangu, mimi 130 account kublokiwa. Nimetoka kuanzia kwenye M iliblokiwa mpaka leo niko kwenye KK tu bado. Sijali sana. Lakini kurudishana nyuma kuko pale pale, hamturudishi nyuma. Muda sio mrefu nafungua Instagram jamani, sina hata moja. Nategemea kufungua muda sio mrefu. Kwa hiyo mwe wa makini ambao wanajua wako Instagram. Unajua unapenda page yako, unaitaka, weka public. No, weka private. Weka private, private, private. Ndio kitu ambacho naweza nikawaambia. Mimi zangu zilikuwa zimesurvive kidogo sababu account karibia za wanaharakati zote Instagram wamejiban. Kisa 77. Leo tuko tarehe 16 ambayo ni birthday yangu. Mimi siwezi kusherehekea birthday yangu leo kwa sababu ya mauaji na utekaji, bado nitasherehekea baada ya mambo yote kumalizika. Lakini sasa hivi ndio ni birthday yangu, lakini sisherehekei kabisa. Watanganyika, pelekeni moto hao wakenge, tumashika vibaya kuma na mama zataka kabisa. Mnafikiri kublock account kwamba ndio umetumaliza? Maandamano yako pale pale, hamtatumaliza, hamna chochote. Mmefunga karibia akaunti zote za waandamaji za nani? Za wanaharakati mtandaoni, especially Instagram. Karibia za wanaharakati karibia zote mmefunga. Mmekuja zangu tatu zote mmefunga. Ndugu zangu, ni kwa mimi yani mnajimaliza wenyewe. Hivi nasubiri fungo zangu akaunti yangu nyingine. Mbwa takataka nyie. Na huyo malaya hajazaa, na hivyo vyote vimewauma kwa sababu nimewaumbua. Nimewaumbua. Mlishaikuona mtu anafanywa, amezaa amefanya operation. Ukizaa umefanya operation, unafundishwa kutembea. Zile nyuzi kwanza kuinuka hivi huwezi. Unatembea hivi umeshikiliwa huku na huku, mazoezi ya kutembea. Si mnanielewa? Mshono ule unauma, hujawahi kutokea. Uwezo wa kaa unajishobedua shobedua kama changudoa aliyetoka barabarani hata kama kaburini hakuna. Malaya hajazaa ndugu zangu, hilo mlijue, mkubali mkatae, kuwateka Watanganyika msikatae tena. Huyu malaya amewatukana sana waandamanaji sana. Alifurahishwa sana vifo vya Watanganyika mno. Wameona tena tumewashika, drama zao ni zile zile ambazo zimeanzwa hivi. Wewe Wema angetembea uchi kuonyesha hilo tumbo, angetembea uchi, angevaa bra na chupi, angekuwa anazunguka, mngeona hizo video, mngeona zile tumbo anaonyesha zile, yani fake shit, ma fake shit ile wanaonyesha mpaka kama sijui ultrasound, zote ni drama. Excuse me guys, drama. Wapenzi wangu, msidanganywe, niambieni ukweli. Hawa malaya wachafu kazi yao kubuka tena account, kimechowauma tena ni hiyo kuja kusema kwamba Wema hajabeba ujauzito, ule mwatoa chango la tumbo, tango la mkundu kudadeki malaya, ndio hivyo, habari nyepesi ndio hiyo. Asiyekubali akalia, asiyekubali wewe ni mbwa nitakataka sawa sawa, na yeye aunga mkono wa uaji. Mimi naongea kitu ambacho kipo. Malaya hajabeba mimba. Na hivi mnajua operation wamekuja wanawake kibao DM akasema Rachel, operation nimekaa siku 8 hata mgongo siwezi kuinuka hivi. Mimi nakwambia mimi siku 5 unashikwa huku na huku, huna nguvu, kisimama unasikia kizunguzungu. Watu wamezaa kawaida wanajua pia kuzaa kawaida huwezi kukaa tu na huyu hivi mnamjua. Acheni mambo yenu ya kisenge.
Endeleeni kunani account, lakini maandamano yako pale pale 77 ni barabarani, tuwanyoshe wasenge. CCM wamepanga kuvaa nguo za Chadema waonekane ni wanachadema. UVCCM kwa ajili ya kuchoma vitu na kufanya uhalifu. Hiyo wanatafuta chanzo cha kufungia Chadema na kuwakamata viongozi wa Chadema wote. Kwa hiyo wanasema watauguza vitu kama walivyofanya last year. Waliouza vitu ni UVCCM. Waliokuwa naiba ni UVCCM. Hakuna mwanaharakati aliyefanya kitu cha ajabu, hayupo. Wamepanga kuchoma vitu na kuiba vitu, wamevaa nguo za Chadema, watakuwa sehemu mbalimbali, magrupu sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya uhalifu, kujifanya kwamba ni Chadema fake, kwa ajili ya kuwakamata viongozi wa Chadema na kuwafungia Chadema forever, hakuna kufanya kazi. Mara mama yako Samia mara ya kunuka wewe, kumakunuka wewe. Unafikiri tupanda kumara mama zenu? Wazanzibari wanatoka Zanzibar wamekuja kwenye bunge letu kutupigia makelele. Kaeni huko Zanzibar mpigie kelele huko kwenu. Kumara mama zenu. Wewe po Makonda msenge baridi, wewe mchengero kumara mama zenu. Eti nadhani kufunga akaunti wamefanya kila kitu. No, tuna simu. Tena 17 Pro na 16 Pro na bado na inaongelea. Nina simu 5, zingine ziko mbili chumbani ambazo zile tu ni za communications. Si mnanielewa? Au mbwa tumewashika mapumba wana pa kupumulia kwa mama zao, mbwa takataka kabisa.
Tanzania kuna hii tabia sasa hivi imetokea, sehemu ya kuzikia watu, sehemu ambapo mkoa ameshazoea kwamba tunazika ndugu zetu ni eneo hili hapa, lakini polisi wanakuja wanawakataza, jamani, sasa hivi hamtakiwi kuzika hii sehemu, mnahitaji mzike sehemu fulani. Wanaonyesha sehemu nyingine, sehemu ya kuzikia. Hiyo sehemu ambapo polisi wanawaonyesha ndiyo sehemu ambako Watanzania waliouawa tarehe 29, 30 na 31. Nimeona watu wa Moshi wanalalamika sana. Kuna sehemu alikuwa anazika watu, na hiyo sehemu inajulikana kabisa kwamba ndugu zetu tunawazikiaga hapa. Sometimes polisi wanakuja kabisa na madefender kwamba haiwezekani mzikie watu hapa, mnahitaji mwanze kuzikia sehemu fulani, ile kule nimeshatengwa na serikali. Ndugu zanguni, ukisikia kauli yoyote ya namna hiyo kutoka kwa polisi au mwenyekiti wako au mtu wowote yule kwamba jamani, sasa hivi serikali imetenga sehemu fulani ndio sehemu ya kuzikia watu, jua hiyo sehemu ndiko wale watu ndugu zetu wa tarehe 29, 30, 31 wamefukiwa kule. Walipofukua fukua sehemu tunakojua wameenda kuzikwa kule. Si mnanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwambie mwenzio kuhusu hii video inaisambaa. Naondoka leo jioni kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai. Kuna nyumba alizopewa na bibi na DP World. DP World walimpa Samia nyumba na kuna nyumba pia walizompa Abduli. Si mnanielewa? DP nini? DP World. Kwa hiyo anaondoka kutoka leo kwenda Dubai. Habari ndio hiyo. Rasilimali zetu walizowapa wa Dubai au Arabu ndio hivyo, hao kama kuwakabidhi nyumba. Mtoto na nyumba yake, mama na nyumba, mjengo kama yote. Kwa hiyo akienda anafikia kwenye mjengo wake, kuacha nyumba zao walizonunua wenyewe kwa pesa za wizi na ujangili za Watanganyika. Watanganyika tuamke, 77 imewapeleka muhebo muhebo. Hawapumui, wanapumulia gesi.
Pia ni drama. Wewe kama ni mamako mzazi kwenda na akili timamu, una miaka karibia 50 sijui sitini hujapata mtoto, unapata mtoto anakuja kuongelea kwamba kwa nini mnatukana CCM, kwa nini mnatukana CCM? Jamani, ni drama hizi. Na waambieni hizi ni drama na wamelipwa. Hakuna cha mimba. Wema ana kizazi yule maraya. Samia amefanya yake kama alivyofanya mtoto aliye wa Ikulu wa ndugu yake, akadanganyika kwamba mtoto yule ameokotwa, kumbe mtoto wa ndugu yake ndo amefanya hivi. Sikilizeni umalaya.
Nashindwa.
Mtu mzima ovyo.
Nashindwa.
Sikilizeni mtu mzima ovyo. Mnuka kuma huyo.
Wakina mama tunafunga mikanda.
Hakuna funga mkanda.
Lakini tunatukana watoto.
Wewe si ulikuwa unamkata yule nani King'asti? Si umemtukana sana. Hutaki kumuona, hutaki kufanya nini? Leo drama za mtoto ameonekana kama mwanaume. Mwanaume gani kata hata mimba haijaingia?
Drama za mtoto wa watu. Endelea malaya. Malaya kaenda wapi mtu mzima ovyo? Mbona kaja kakaenche hapa? Mtu mzima ovyo kaenda wapi? Ni msakwe sakwe kaenda wapi? Umala mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo kapotea. Umeona? Humu kwenye mtandao hajaweza kusema mtu mzima kapotea. Ngoja niangalie hiyo page. Hii hapa nimeshaikaleli page yenyewe ya umbea umbea. Ashakuna huyu hapa malaya.
Nashindwa. Wakina mama tunafunga
Sikilizeni.
Wanamtukana mwanangu.
Ni mgumba ndio, mtoto sio wake.
Wanamtukana mwanangu, nasema acheni.
Hajabeba mimba malaya, huyo mtoto sio wake. Hiyo mnalo.
Mtukane serikali kisha mtukane mwanangu.
Mnayo. Mgumba, mgumba, mgumba huyo.
Mnatukana serikali yetu.
Sikilizeni.
Serikali ambaye haina matatizo.
Mnasikia? Nimewaambia ni fake news. Ni fake news, nawaambieni ukweli, mtakuja kujua kabisa huko mbeleni sio mtoto wake yule. Wametengeneza drama ionekane amepata mimba, lakini zile mimba zote fake zone. Wewe unatoka kwenye mimba alafu unaenda kwenye serikali kitu tunaongelea kuhusu mtoto wako, una akili timamu? Nimewaambia mkeni wa Tanganyika, sikizeni mamake ile ambapo kuja kutoboa.
Yetu. Serikali ambaye haina matatizo inamwangalia kila mtu.
Mnasikia? Kwa sababu nimewaambia ndugu zangu, wewe unaongelea mtoto ambaye kama ana miaka 10, 20, 30, 40, 50 hajapata mtoto. Leo eti kabeba mimba kadhaa. Unaacha kumuongelea, unajua tena kwa nini naisema serikali? Mmeshanielewa? Ni drama za Samia hizi, na mnajua hawa ni CCM kingata ngata. Nakumbukaga wale Chadema walipokuwa wamekosa hata 100. Waka nani wakaenda kujiunga Chadema. Baadaye alipokuwa Chadema tikulu wanalitaja CCM walipokuwa machizi. Baadaye tena wamerudi huko. Hawa wana akili timamu kweli? Samia. Samia. Samia, drama zenu za mandazi ya kuoza ndugu zangu wapi na wapi? Mmetafuta hiyo maiti, huyo mtoto maiti, mnajiita kwamba maiti hakuna kitu. Na bado mnasikiza ninavyoongea. Mnatukana sijui serikali mavi. Serikali nani kwa kwamba Tanganyika tuna serikali? Tanganyika hatuna serikali. Mama Wema atakuvua nguo.
Mnatukana mko huko majuu.
Ndio.
Njooni sasa mpambane. Njooni mpambane na watu. Njooni mpambane na wenye nchi yao. Kama wanataka waingie Dar es Salaam, waingie Tanzania.
Tanzania ni ya kila mtu, ndio maana sisi hata tuwe nchi gani, sisi ni Watanganyika tu. Na wataua, hatutoacha kuambia Samia wewe ni muuaji, Kikwete wewe ni muuaji, Paul Makonda wewe ni muuaji, Mchengerwa Msenge Baridi usiyedinda wewe ni muuaji, nyewe ni wauaji, ni wasenge baridi msiodinda. Kuwasema kuko pale pale. Nimewaambia mmejua hizo drama zinavyoenda. Wanaendaga of course wanakuja kuleta hoja kuja hadharani kwamba bwana hakuna kitu tunachomaanisha ni hiki. Maana yake tunachomaanisha sasa na ni kuhusu nini? Hii serikali haramu tuache kuitukana, kuisema kuko pale pale. Na hatuitukani, tunaambia ukweli. Samia kuma na mama yako toka Ikulu haikuhusu. Kama wewe pumbavu wako wewe wa drama drama zenu mpaka amefika huko, kuma na mamako toka Ikulu, na utatoka utake usitake. Utafungasha milango na kwambia azerecho dangu. Saba saba zimekuja mpaka na drama kwamba kuna mtu kabeba mimba. Toka lini mtu kizazi hauna maraya? Kudadeki kumamako zako malaya mchafu. Umezaa maiti, umezaa mtoto wa kupumua. Kumamako kwenda. Bado saba saba iko pale pale. Leteni drama nyingine. Hizo kwamba umetuma na kufika kwamba umezaa maiti, bado hujazaa maiti, utazaa mtoto akunuka bado. Nikwambie. Angalia nani zote ulikuwa mikoani kote unazunguka kama unatukana Watanganyika, unatukana Watanganyika. Hiyo mimba ungeipata toka na mwezi ziwi, ungekuwa na post unaonyesha tumbo ndio limekaa huko. Leo hii saba saba unaona kwamba jamani nimeshazaa. Mimba ilikuwa hiyo, ilikuwa we, hakuna chochote. Hatuambii chochote. Ndugu zangu nishikilieni hapo hapo. Malaya hajazaa chochote. Kama mezaa ni maiti, kama ule mbwa wake alivyoamua kumuua akaleta drama. Tumewapeleka kapo kupewa pesa akaua nini mbwa. Mnakumbuka drama huyu malaya wa Ikulu, Chagudoa mchafu Samia Suluhu Hassan. Malaya wa Ikulu, oh kuna mtoto kaokotwa. Oh baadaye mtoto kaitwa Ikulu. Oh mtoto kaitwa kwa jina langu, mtoto wa ndugu yake. Mnakumbuka? Drama zitakuja nyingi sana, sio hizo tu. Hawa malaya wasitoke kwenye focus. Jamani, mkiangalia pia akaunti za wanaharakati nyingi sana zimefungwa saba saba. Oe! Shikilieni hapo hapo, waje na drama zingine mpaka wakiwa uchi.
Ndio maana kama mnavyojua hakuna mtu yoyote mwanamuziki ama mwanamuvi mbwawa ama wachekeshaji wanaosupport wananchi hata siku moja. Hizi drama za kipumbavu ndio wanazikuza, na nyinyi ambapo ni mazirobleni mnapelekwa. Acheni kupelekwa Tanzania. Saba saba ni moto ule ule. Jamani, wanajaribu muone Chalamila kichwa kama box. Oh, sijui nini. Jamani, hakuna chochote. Hawatafanya mtu yoyote, ila wanafanya drama ili Watanganyika wazidi kuwashika attention. Attention zenu ni saba saba, tunatoka. Tunasema tena again, tuko barabarani kupinga mauaji na utekaji na kutokuacha na kutuzima midomo na free Tundu Lissu, free Polepole, free Mdude, free Soka. Ndugu zangu, hiyo ndio habari ya mjini. Achaneni na hizi drama za mara wachafu ambayo kuja na drama zao za nonsense. Ndugu zangu, yule angepata mimba mngejua toka mjusi huko hivi. Hizo drama za kuna hizi mimba unakuta iko kama vile unaweza kuona kabisa ni mimba. Watapima, wataonyesha vitu gani, ile kama black ile inaonekana kama kabisa ile kala ya tumbo na uso wapi na wapi. Nani kasema? Ndugu zanguni, ngojeni niwaambie, msitolewe kwenye drama za hawa maraya wachafu. Kama hiyo maiti aliyoiokota anasema kwamba ni mtoto, hakuna chochote ndugu zanguni. Ndio hivyo, amekuta mtoto, wamelipa pesa, ionekane kabeba mimba za feki zile zote kazipeleka peleka msebo msebo kwamba drama za nonsense. Jamani, hapana. Ambegyo Watanganyika saba saba iko pale pale, maandamano kwa kwenda mbele. Watanganyika wanaharakati, wekeni private account zenu kama sivyo zitabamandwa. Maana usalama taifa hawana kazi kama mnavyojua. Kuna polisi wengine ambao ni IT hawana kazi, ndio hivyo wamemwaga humo. Kuna jeshi ambao ni IT hawana kazi, wamemwaga humo. Kwa hiyo account ni kubamazwa, mimi nimeweka private. Ambega ambega ambega. Account yangu iliyobamazwa siku ilikuwa haina private. Jamani, nimebamaziwa account 127. 127. Kwa hiyo ndugu zanguni, msitoke kwenye reli. Mabamazo ya maraya wa Ikulu utoke. Tanganyika sio kwenu. Wewe si Mzanzibari? Nenda Zanzibar kaunda kauraisi, kagombania huko Zanzibar kwa mamako Samia Suluhu.
Nyie vyombo vya habari hamjawa karibia na Watanganyika, mmeamua kupokea pesa kuwa mnatetea mauaji na utekaji. Nyie vyombo vya habari, sasa ambacho naweza nikawaambia, hawa kenge hawakai madarakani maisha. Tanganyika ninakuja kuikomboa. Mtafute nchi yenu ya kwenda mapema sana, mtafute nchi yenu ya kwenda. Mwandishi wa habari hamfanye, waandishi wa habari viranga hamfai, mnashindwa kuwakaribia na wananchi. Wananchi, msiende kwenye peji za wambea kisa wametagi vitu vya nonsense, mkashindwa kuwa kwenye peji za wanaharakati wanaopigania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mbadilike, ujinga ujinga usiwapeleke akili. Huu ujinga ujinga huu. Tanganyika mpya inakuja, Tanganyika mpya inakuja. Huo ujinga ujinga wenu wa Tanganyika, mbadilike. Vitu vya nonsense yani wanawapa attention kwa vitu vya kijinga, mnasahau vitu vya sense ambavyo wanaharakati wanapigania taifa. Ukienda kwa Maria, Mrs. Maria ameposti vitu vya sense kabisa vya kuomba taifa. Pigana, tunapigana, hatulali. Mimi silali mpaka sauti yangu mnanisikia, macho mnaweza mkaona silali kabisa. Yaani kuna saa zile nitaka kuposti, ya unakuta macho yani nashindwa kabisa, usingizi unanibana mpaka na kwa oh my God, ngoja nipumzike. Hivi nimeamka kidogo ni saa 7 kasoro usiku. Tafadhali sana Watanganyika, mjue Tanganyika ambayo Samia ameichukua, amejipa madaraka na akachagua viongozi maharamu wenzie wanaokuja mpaka kutukana bungeni. Ndugu wa Tanganyika, Tanganyika mpya inakuja.
Soon, soon. Of course naileta. Mara mama yenu mbwa nye kabisa, takataka msenge baridi we Abdul na Sumai mnakaa mnafilana mbele na nyuma kwa mamako zenu. We Samia kumamako. Kumamako. Muda wako umefika. Na vibaraka wenzio. Tumekimbilia ndio ambia jamani watakimbilia Dubai. Sasa changu limeanza kumshika. Maandamano ya 77 77 Tanganyika yote iko hewani. Mtake msitake. Fungeni akaunti, msifunge akaunti, mfunge msifunge, tunafungua zingine, life inaendelea na 77 iko pale pale. Mibamazo kudadeki. Mibamazo iko pale Watanganyika. Hawa tumewanyosha. Sasa fikiria wao wana kila kitu, tuko mtandaoni. So wanasema mko nje, sijui nini na nini. Kwa nini mmefunga akaunti za wanaharakati? Kwa nini mmefunga akaunti za wanaharakati? Kudadeki na bado wanaharakati, msife moyo, let's go. Hawa kenge mpaka tuwatoe. Wanaharakati wa Tanganyika kwa ujumla, sina akaunti nyingine zaidi ya hii ambayo nimefungua muda sio mrefu, kwa sababu akaunti zangu zimefungiwa leo tatu ambazo zimefika ni 130 jumla akaunti zilizoblokiwa na wakenge wakina Samia, Sumai, Abdul, Mzenji, Makonda, Kikwete, Liziwani, Mchengerwa. I'm telling you guys, mimi hamniwezi na mnalijua hilo, you know guys so much. Hamniwezi hata kwa nini? Mnajaribu kila njia lakini wapi? Mimi niko na nyie mpaka Ikulu mtoke, na akaunti itaendelea kufungua. Instagram hatutoki. Mtatoka nyie kwa mamako zenu mbwa.
Panga tarehe 7 UVCCM watavaa uniform za Chadema. Watavaa uniform za Chadema kwa ajili ya kufanya uhalifu. Wakishafanya uhalifu, ili ionekane chama cha Chadema ndio waliofanya uhalifu pia na ile kesi ya mwaka jana kwa ajili ya kuweza kuwakamata viongozi wa Chadema wote. It means viongozi wa Chadema wote. Kwa hiyo 7/7 wamepanga watavaa UVCCM, watavaa uniform, watavaa hizi wanaita uniform au ni zinaitwa jezi, sio jezi, uniform ama ni uniform za Chadema hizo watakazovaa, ila watakuwa wapo pale kwa ajili ya kufanya uhalifu. Watafanya kama alivyofanya last year, wale waliochoma vitu vyovyote vilivyochomwa ni UVCCM waliofanya vile. Na mwezi wa 7, 7/7 watafanya the same things, lakini wamepanga wavae uniform za Chadema ili ionekane Chadema, ili kesi zifunguliwe kwa viongozi wote wa Chadema, funguliwe mashtaka, na kama inawezekana chama cha Chadema kinaenda kufungiwa moja kwa moja, kwa sababu alikuwa anatafuta njia kufungia chama cha Chadema. Kama nilivyowaambia siku zote, Makonda anamtafuta kumuua Nchimbi kwa ajili yeye awe makamu wa rais, waje wafungie vyama vyote. Kwa hiyo ndio muda utakuwa umepatikana wa kufungia chama cha Chadema. Watakifungia moja kwa moja na watawakamata hao wanani wa Chadema, viongozi wa Chadema wote watakamatwa. Na ndio maana wakawa wamesogeza pia kesi ya Lissu mpaka hapo tarehe 6. Hii tarehe 7 kama tukaongea manani watavango, lakini huo mchezo wote unajulikana kwa sababu ndio ilikuwa nia yao. Ina maana mchezo wake wote unajulikana, ndio huo. Ndugu zanguni, mwambie kila mtu alijue hilo.
Constable Kenya